Utafiti unasema vijana wengi walioko magerezani ni vijana walolelewa na mzazi mmoja. Tuko pamoja kina mama? Vijana wengi ambao wanaharibikiwa ni vijana lelewa na mzazi mmoja, ima hawakupata kabisa baba, wamepitia njia ambayo sio kina mama, au kina baba walikimbia majukumu wakatupa watoto wakamwachia mama. Naam, mama akajaribu awezavyo kwa kula, kwa kuvaa, kwa kulala, lakini kuna steji hufikia mtoto hasa wa kiume akawa mama hana uwezo naye kupambana naye, lazima kuweko baba nyumbani. Sasa wajue wale wazazi wanaowatupa watoto, siku ya Kiyama watabeba dhambi zao na dhambi za watoto wao, kwa sababu wao ndio wanaosababisha watoto wawe wabaya. Kina baba, poleni. Hii ni research fupi na ndivyo ilivyo, lakini research ya pili niliyofanya ni ya kusoma kwenye mitandao, nikapata kule Paris wanawake milioni 5 hula dina zao au lanchi zao kwenye meza na mbwa. Yaani wanawake milioni 5 wapenzi wao ni mbwa, wanakaa nao, mbwa ndo wakumfurahisha yuwala akisema na mbwa, akimlisha mbwa, akicheka akacheka na mbwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wanawake waliosema twajitosha, dhiki ya nini ya kuolewa, sina haja ya mume mimi, mume atakupa masheria nini nini, eh? Nina kazi yangu na hela zangu na hiki, kwa hivyo mume wa nini? Nikijisikia nitakaribisha mtu, kimaliza nishatoa feelings zangu, naendelea na maisha. Lakini haya maisha ya kwamba wewe utaishi kwa hali hii, kuna siku utakosa kumkaribisha, ndipo pale wakatafuta mbwa wakawa ndio marafiki zao. Na haya ndiyo yanayoendelea leo ulimwenguni, kubembelezwa wanawake kwamba si dharura kuolewa wewe. Na hata ukisikia hii mambo yaliyokuja ulimwenguni, kuwezeshwa kwa wanawake, wizara kutoa hela kwa wanawake, mikopo mikubwa kwa wanawake, ili mwanamke ajitoshe. Mwanamke akishajiona ana hela zake na hana dini, atasema sina haja ya mume, kwani nini ambacho sikiwezi kukifanya? Lakini huyu mwisho rafiki yake ni mbwa, na hawa wa kwetu takuwa ni paka, manake ndio aliyoko majikoni kwetu. Tumeelewana? Huu ndio utangulizi wa mada yangu kwamba tuweni na hadhari, ulimwengu unapotulekeza sipo. Sisi tumekuja ni viumbe na tuna malengo na malengo tuliletwa nayo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kuniabudu. Lakini ibada silo lengo. Kwa nini uambiwe uabudu? Allah sema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs khalaqakum walladhina min.